Polisi?
Hapana, hamna shemeji. Mimi sio polisi. Nilikuwa tu naongea na mtu wa kawaida.
Kama sio polisi hapo ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa naongea na mtu wa kawaida.
Ukikubali ombi langu nilokuambia, sitamwambia mume wangu. Ila kama ukakataa, nitamwambia.
Shemeji, mimi siwezi hicho unachotaka kufanya.
Ukiendelea kukataa nitakuja kumwambia mume wangu.
Mimi naogopa huku ndani naweza tukakutwa.
Jamani. Utaendelea kukataa au mume wangu arudi nimwambie?
Sawa shemeji, haina shida. Mimi nimekubali. Ila
Jibu ni moja. Umekubali, umekataa?
Okay, tusichelewe sana.
Haya basi, mkono twende.
Okay, shemeji. Ila tuchelewe.
Sawa.
Maana mume wako namuogopa ni mtu mkali. Mume wako.
Wewe bwana wala usijali.
Shemeji.
Sawa. Ila shemeji mwenyewe ni mzuri kwenye mambo hayo. Sasa mbona kuniambia?
Hapa shemeji, mbona kawaida tu.
Kwako wewe kawaida. Ila mbona yule mwingine hayupo kama wewe?
Kwa nini unasema hivyo?
Upo vizuri sana kuliko hata yeye.
Unataka kusema hakuridhishi au?
Sijajua.
Pale jamaa namuona ni HD, ni bonge la jitu.
Ila hata hivyo tuachane na hayo bwana. Mimi nilikuwa nataka kuniambia, kwani wewe ni nani?
Mimi ni askari mpelelezi ambaye nimekuja kumpeleleza mume wako. Mume wako ni anamiliki magenge ya kigaidi. Kwani wewe hujui?
Hajawahi kuniambia.
Oh. Mume wako ni mtu mbaya sana. Mzima.
Upo fiti kabisa?
Nipo fiti kalikiti.
Sawa sawa. Sasa unasikia?
Ya.
Nimekuja na hii picha hapa. Umeiona?
Ndio.
Huyu jamaa nataka umfuatilie. Umeiona?
Mm.
Eh, hii hapa. Angalia vizuri. Huyu jamaa nataka umfuatilie vizuri kabisa. Sawa?
Yes.
Tumeelewana? Alafu utanipa kila detail, yani kila atakachokifanya, kila hatua atakayopiga. Uwe unanipa taarifa zake. Huyu mtu ni hatari sana. Kuwa makini, zingatia hilo. Huyu mtu ni mtu hatari sana.
Yes.
Sawa. Huyu mtu ni ana matendo machafu. Yani uwe makini sana. Yani akikugundua wewe kabisa tunakukosa. Atakuua, sawa? Sio mtu mzuri huyu. Kwa hiyo fuatilia familia yake, fuatilia anapokaa, mazingira anayokaa, kwa gharama yoyote ile. Ninataka taarifa za huyu mtu.
Mimi katika hilo swala boss, hey, sijawahi kufeli katika upelelezi wangu, nipo vizuri. Natumia akili sana kuliko nguvu. Hii picha nitumie WhatsApp.
Sawa.
Ya.
Sawa.
Hiyo kazi niachie mimi. Nitajua nafanyaje, maana natumia akili kuliko nguvu.
Sawa.
Nishafanya kazi hizo nyingi sana, ushanipa kazi nishakufeli.
Hapana, hapana. Hilo naondoa shaka. Ila cha kuzingatia, kuwa makini sana.
Ndio.
Yaani kila hatua utakayopiga kuwa makini. Kuwa makini. Ukiwa makini utaniangusha.
Yeah.
Tutajua namna ya kumkamatisha huyu jamaa. Huyu jamaa ni mtu hatari sana. Yaani anaweza kukuua wewe pamoja na familia yako yote. Na inaweza ikawa nani, ikawa ni hatari sana kwetu sisi.
Ah, mimi nataka unipe location ya sehemu hapo kaa hapa kama mnaifahamu, nijue naanzia wapi na mtaa gani.
Location nitakutumia. Nitakutumia utakapoanzia nitakuelekeza.
Sawa.
La kuzingatia, kuwa makini.
Imeisha hiyo afande.
Kuwa makini.
Yaani afanye biashara za kuuza watu na kuua watu. Kwa hiyo mimi nipo hapa kama askari kuja kumpeleleza.
Ah, jamani. Sasa mbona mimi hajawahi kuniambia katika maisha yetu yote?
Hawezi kukwambia. Hawezi kukwambia. Kwa sababu ajue kukwambia anaweza ukamwacha au ukaogopa. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili yake kumpeleleza.
Basi sawa, mimi nitakusupport katika kila kitu ambacho unakifanya.
Naomba unisapoti kweli na usije ukamwambia hata siku moja.
Wala usijali. Ah, mume wangu.
Niambie mke wangu.
Kumbe umekuja tangia muda.
Ah, ndo nimekuja, nimefika sasa hivi. Naona unapiga piga story hapa na rafiki yetu.
Vipi brother?
Fresh.
Tupo hapa napiga piga story na shemeji.
Naona unapiga story na mke wangu.
Hamna shemeji, sio za kawaida tu.
Mke wangu napiga story na shemeji yako.
Kwani shida iko wapi? Si shemeji?
Ah, kabisa. Yaani kabisa napiga story. Vipi lakini ndugu yangu?
Safi.
Upo na shemu wako hapa.
Nipo na shemeji.
Basi hamna shida mke wangu, mimi naenda ndani mara moja kupumzika. Unajua nimechoka na kwenye harakati zangu.
Basi.
Sawa.
Hata kama ni nani nitakuwa amesikia tulichokuwa tukiongea nini?
Wala usijali, mimi nitaongea naye tu atanielewa.
Sija kama amesikia.
Mimi wala usijali, nitaongea naye tu.
Ukisikia, unaenda kuongea naye kwanza ushauri. Sio vizuri tunaenda kukaa hapa afu yeye akashauri nikamsikiliza.
Basi sawa.
Mimi nipo tu hapa.
Haya, wala usijali.
Ah, mimi nipo nje basi fanya naenda kuongea naye msikie anasemaje.
Sawa.
Ila wewe sikia.
Sawa.
Ngoja nikuache.
Unaenda?
Ya, natoka kidogo sasa naingia.
Yaani umerudi mume wangu, umerudi sasa hivi alafu unaondoka tena sasa hivi.
Mke wangu, hizi ni kazi za watu. Kwa hiyo muda wote simu inapoingia inabidi nitoke.
Ila hivyo sio mbaya. Leo utakula nini?
Ah, hamna shida chochote, wewe pika tu, sawa?
Sawa.
Sawa sawa.